When God wants to do a miraculous, he provokes you to try the impossible. So anaprovoke Abraham, anamwambia Abraham, I am going to make you a father of a great nation. He's not prophesying or giving this prophecy at a tender age. He's giving a prophecy to a grandpa who has no grandchildren. Huyu ndiye anamwambia ya kwamba wewe nitakufanya baba wa mataifa mengi. Abrahamu anacheka kimoyomoyo, ndio Biblia inasema akacheka kimoyomoyo, akasema utanifanya baba, lakini kupitia Ishmael. But God did not mean Ishmael. He clarified what he meant. He told him, I am going to give you your very own son, na ataitwa Isaka. Ndio nitamfanya Ishmael akuwe baba ya watu wengi na mataifa, na atatawala. Hata leo Ishmael anatawala. You know, Ishmael is from the Middle East. They are the ones who are taking over cities. I don't know whether you are seeing that. They are everywhere. Walikuja Kisii, wakaanza kuuza kwa hoteli moja, wanakula hapo jioni, wanalala kwa sakafu. Leo wamenunua Kisii, kila mmoja ako na nyumba yake, kila mmoja ako na, wamejenga mahali pao pa kuabudia. Hawafanyi mchango kujenga, kwa sababu they have been given this power to dominate and take dominion. So they will come to Ogembo, watachukua Ogembo moja moja. Walijaribu kujenga hapa tukakataa, sijui kama Baradisa nakumbuka ile miaka, tukaambia DC hapana, hautajenga hapa. Lakini nataka niwaambie, hata kama tulifukuza, they are coming because it is prophecy. Watatawala na kumiliki mataifa, kwa sababu Mungu na Abrahamu alisisitiza akasema, ndio nataka unibariki kupitia Ishmael, sio Isaka. That is the consequences of not believing God. When God speaks to you, as we are beginning the year, and I'm prophesying, this is my year of touching many more millions. Instead of believing, unasema nimeamini, lakini hiyo itakuja kupitia pastor. That's how Abraham did. Wewe ndio maana nilianza kusema kwamba C.S. Lewis alisema hivi, yeye ni counselor, a very known counselor, akasema every man seated here is a product of what he believes. You are a result of your belief. As a man thinketh, that is how he is. So Abraham doubted God, and today we are having them. Wamejaa Kenya. Ukienda Mombasa watu hawafanyi kazi, lakini utaona wako na pesa, magari mazuri wanaendeza, nyumba kubwa kubwa wanakaa, maestate yale makubwa wanakaa. It is because Abraham doubted the word of God. Help me preach to your neighbor, mwambie don't doubt God. Mwambie kwa hasira, maana asipoamini atakuwa kama Abrahamu na atatuletea Ishmael mwingine hapa. This year we don't want Ishmael, we want Isaac. Tunataka Isaka, maana Mungu mwenyewe amesema nafanya agano na wewe. Na Mungu hataki process, so usianze kumwambia Kerama saizi niko miaka 70. Hiyo ni ya watoto wadogo, pastor anahubiri. Usijaribu kubageni na Mungu, maana Mungu mwenyewe anajua miaka yako, anakujua wewe ni miaka 7, wewe ni kijana wa miaka 10, wewe ni mzee wa miaka 50. Wacha kuhubiria Mungu, anze kumwambia I am 100 years and my wife is 90 years. This is not for me. This year I want to challenge you by the grace of God. Change your attitude and dare believe God.
Bwana asifiwe. That promotion, labda wewe haujafikia ile daraja ambayo inafikia, unasema my job group does not allow me. Mimi klasi yangu ni hapa, kutumika chini ya watu. Mungu anapopeana neno anajua uko katika daraja gani katika kazi yako. He knows it. He actually, even when God is speaking about you handling money this year, He knows the level of your income. Don't try to remind him. Just believe his word. Hallelujah. How many together with me are believing God? Praise the Lord. So, I want to say that when you God want to work miracles, He comes in odd hours. He doesn't come in the normal hours of the day. God comes when the hours appears to be not allowing, the seasons are against what God is saying. But I want to remind you that our God is God of all seasons. He starts with the impossible. If he has given you a mission, he starts with the impossible. Yeye anakuletea vitu ambavyo zinakaa ni kama hazikubali